Mwenyezi Mungu akitujalia hawa tunakwenda kuwaondoa. Kuna mtu ana wasiwasi? Hebu niangalieni jamani. Mimi kweli naweza nikashindwa na mpita njia? Naweza kushindwa na mpita njia? Mmenilea wenyewe, mmenifundisha wenyewe, mkanipa kazi mbalimbali ya kutumikia nchi hii, nimeitumikia kwa uaminifu. Mmenipa fursa, nimeijua serikali, nimeijua nchi yetu, nimejua uchumi wa nchi yetu, nimejua fedha za nchi yetu, nimejua kila kipembe cha nchi hii. Ndio maana hao waliokuwa wanaume nchi hii waliniamini, nikaenda kuanzisha bodi ya mapato ya Zanzibar, tena nikiwa kijana shababi bwana, sio leo tena wakutafuta. Ni kwa sababu waliamini kwamba wamenifunza, najua na nina maarifa, na nikaiongoza kwa miaka 6 tokea haipo mpaka ikasimama, na kwa miaka 6 ishaanza kwenda shule, ndo nikaambia wengine waendelee. Nimekaa tume ya pamoja ya fedha inayosimamia masuala ya fedha baina ya Zanzibar na Tanganyika kwa muda wa miaka 10. Hata waliponifukuza 2014 nikaambia vipi huku, akasema huko endelea, manake hatuna mtu mwingine. Kwa muda wa miaka mingapi? Sasa leo uje uniambie ujana wangu wote, maarifa yangu yote nimeatumia kwa nchi, atokee mpita njia aseme yeye eti ana uchungu wa nchi hii, nyinyi mumwamini zaidi kuliko mtakavyoniamini nyinyi. Eti jamani, yanaelekea hayo, unafanya Wazanzibari wajinga. Sasa tunasema tukisha kuunda serikali, na ndugu zangu, mimi nataka niwaambie mambo bado tu, lakini natamani ningewatajia serikali yenu tutakayoiunda, mngesema bwana wewe usipige tena kampeni. Mngejua kwamba tutakwenda kuunda serikali ya watu makini, wenye uchungu, wazalendo, wenye maarifa, weledi, waadilifu, ambao kweli watakuja kuwatumikia. Tuwekeni, inshallah siku itafika. Lakini hapa tutakwenda bendera chuma, mlingoti chuma. Ndugu zangu, leo nataka niwaambie, na hili nalisema mkoani kwa sababu ndio mlipokuja kufanyiwa usanii. Nataka leo nilizungumze hapa mkoani kwa ufupi, tutakwenda kumalizia kesho inshallah. Ni suala la kuifungua Pemba. Hawa wenzetu walikuja hapa wakasema wanakuja kuifungua Pemba. Makamu huwa anawauliza, kwani aliyeifunga nani? Mliifunga nyinyi. Lakini shida yao wao hawajui milango ya Pemba wataweza kuifungua. Hawana funguo za kuifungua Pemba, wataweza kuifungua? Hawajui Pemba ni kitu gani, hawajui thamani yake, wataweza kuifungua? Ndio maana wakaishia kuja kuweka usanii hapo, nasema sasa bandari imekuwa kimataifa, italeta makontena. Kumbe watu na biashara zao tu bwana, watoe kontena Mombasa ije mkoani, ndo anasema tayari bandari ya kimataifa ya makontena. Hao hadasi jua walisomea wapi wallahi. Ndio maana bandari imekuja kuzinduliwa. Niwape kichakaa kidogo. Bandari imekuja kuzinduliwa, hata bodi ya wakurugenzi ya shirika la bandari hawana habari. Waje waseme.
Maana anasema waje wase shirika la bandari wenyewe hawana habari. Bodi ya wakurugenzi iliyopewa dhamana ya kusimamia bandari, walichojua wao kufanya ni kuja kuipiga picha Pemba, wakasambaza mitandaoni, itazameni Pemba ilivyo, kuna fursa nyingi za uwekezaji. Hiyo sio kuifungua Pemba. Sisi tunachosema, tuna mpango kabambe wa kuifungua Pemba. Tuna mpango kabambe wa kuifungua Pemba. La kwanza, lazima tukumbuke, lazima tujue ndugu zangu, kwamba nchi yetu Zanzibar ni kama ina injini mbili, ina Unguja, ina na Pemba. Lakini hii injini ya Pemba muda wote haitumiki. Ndio maana watu wote wamekimbilia Unguja. Pemba inaonekana pahala dhalili. Kama hapana maendeleo, haiwezekani kufanya maendeleo.